Naam, uhali gani mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Amare TV? Karibu katika Tetesi za Soka barani Ulaya leo ikiwa ni tarehe 21, 26 kwa mradhi, mwezi wa kwanza mwaka 2021. Leo tutamzungumzia Jesse Lingard, Edin Dzeko, tutamzungumzia Dele Alli, Draxler, tutamzungumzia Mustafi, Veron pamoja na Gray. Naam, kabla hatujaendelea basi tunakuomba ubonyeze kitufe chekundu na baadaye alama ya kengele ili uweze kupata taarifa tofauti tofauti kutoka hapa Amare Media. Edin Dzeko anatarajiwa kuondoka klabu ya Roma baada ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 34 raia wa Bosnia kutofautiana na mkufunzi Paulo Fonseca. Kurudi kwa Edin Dzeko katika ligi ya Premier kunaweza kuwa suluhu kwa mchezaji huyo wa zamani wa Manchester City, yani pale Etihad, huku akitarajiwa kuondoka katika mji wa Italia hivi karibuni. Hivi sasa klabu za Everton pamoja na West Ham United zinamezea mezea mate mchezaji huyo. Lakini mkufunzi wa West Ham United David Moyes anamtaka kiungo wakati wa Manchester United afahamikaye kama Jesse Lingard baada ya mkufunzi wa Red Devils Ole Gunnar Solskjaer kukubali kumruhusu mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 kuondoka kwa mkopo. West Ham the Hammers hata hivyo wanakabiliwa na ushindani wa kumsajili Lingard ambaye pia amehusishwa na Aston Villa pamoja na Sheffield United. Manchester United inafanya kazi ya kuzikabili klabu nyingine za Ulaya kama vile Manchester City, Barcelona, Juventus kumsaini mchezaji mwenye umri wa miaka 18 raia wa Brazil Gabriel Veron kutoka Palmeiras. Na mkufunzi wa Paris Saint-Germain afahamikaye kama Mauricio Pochettino anataraji kujiunga tena na kiungo wa kati wa Tottenham Hotspur kwa sasa Dele Alli, maombi ambayo kwa sasa yametumwa kwa mara tatu, lakini Tottenham Hotspur wanatia ngumu. Mchezaji huyo mwenye miaka 24 amekuwa akiwaniwa sana na Pochettino, lakini pia Pochettino anaungwa mkono na klabu hiyo kuendelea kumnyatia mchezaji huyo. Wakati huo huo, PSG yani Paris Saint-Germain ya huko Ufaransa wameripotiwa kupeana kiungo wakati wa Ujerumani Julian Draxler mwenye miaka 27 kwa mbadala wa mchezaji wa Arsenal the Gunners na Ufaransa mwenye umri wa miaka 21 Matteo Guendouzi. Lakini klabu ya ligi ya Serie A Udinese ipo katika mazungumzo na klabu ya Wolves kumsaini mchezaji wa Italy Patrick Cutrone mwenye miaka 23 kwa mkopo. Mshambuliaji huyo amekuwa hachezeshwi mechi katika uwanja wa Molineux tangu kuwasili kwa Willian Jose kutoka klabu ya Real Sociedad ya huko Hispania kunako La Liga. Parma pia ina hamu ya kumsajili Cutrone ambaye hadi hivi majuzi alikuwa akihudumu kwa mkopo katika klabu ya Fiorentina. Mchezaji wa zamani wa klabu ya Southampton Charlie Austin mwenye miaka 31 anasema kwamba Manchester United iliamua kumsajili beki wa Sweden Victor Lindelof mwenye miaka 26 badala ya beki wa Liverpool na Uholanzi Virgil van Dijk pale mwaka 2017 wakati alipokuwa akichezea klabu hiyo ya Saints. Liverpool majogoo wa London hawa inakaribia kuwafikia makubaliano ya dau la euro milioni 1 kumsajili kinda wa klabu ya Derby County mwenye miaka 16 Kaide Gordon. Mchezaji wa timu ya England isiyozidi wachezaji wa umri wa miaka 16 amehusishwa na uhamisho kuelekea Manchester United na Tottenham Hotspur. Shkodran Mustafi mwenye miaka 28 ameanza mazungumzo na Arsenal kuhusu kukamilisha kandarasi yake mapema. Mchezaji huyo wa Ujerumani amehusishwa na uhamisho wa kuelekea klabu ya Lazio na beki huyo pia amekuwa akivutia klabu ya Ujerumani, klabu za Ujerumani huko. Kwa hiyo hayo ndio kwa leo tumekuandalia kutoka hapa Amare Media. Tunaomba uungane nasi wakati mwingine. Asante kwa kutusikiliza. Karibu tena.